Mwinjilisti B.L. Moody alitumika kwa kiwango kikubwa kwa Bwana wakati wa mwishoni mwa miaka ya 1800. Lakini kama ungemkutana katika miaka yake ya awali, usingeweza kufikiria kwamba angekuwa na athari kubwa duniani kwa Yesu Kristo. Kwa kweli, alipokuwa na umri wa miaka 18 tu, alienda kwa mashemasi wa kanisa lake kuomba wanachama wa kanisa. Baada ya mahojiano ambayo yalihitajika, mashemasi walimlazimisha apitie mwaka mmoja wa mafunzo ya kibiblia kwa sababu walihisi alijua kidogo sana kuhusu neno la Mungu. Mwaka uliofuata alifanya mahojiano tena, na wakati huu walimruhusu ajiunge, lakini katika maandiko waliandika walikuwa wanamruhusu ajiunge kwa masharti. Alikuwa mgombea asiyeweza kutarajiwa kwa wanachama wa kanisa na bila shaka kwa huduma ya Mungu, lakini Mungu atatumia kwa njia kubwa. Sasa tunapofika leo katika Waamuzi sura ya 6, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa na manufaa kwa Mungu zaidi ya huyu mtu anayeitwa Gideon. Alikuwa mtu wa kawaida, lakini tena alikuwa tayari kumtumikia Mungu. Na kama mama yangu alivyokuwa akiniambia nikikua, uwezo mkubwa ni upatikanaji. Sasa sura ya 6 inapoanza hapa, tunaanza tena mzunguko huu wa zamani wa dhambi na toba. Mstari wa 1 unatuambia watu wa Israeli walifanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, na Bwana aliwapa mikononi mwa Wamidiani. Miaka 7. Basi elewa picha hapa. Wamidiani hawawezi kuiteka nchi. Wanakungoja tu hadi mavuno, kisha watafanya uvamizi kupitia mto Yordani na kuiba mazao ya Israeli. Basi hatimaye baada ya miaka 7 Waisraeli walilia kwa toba kwa Mungu na walilia msaada. Na Mungu anamwita mtu huyu wa kawaida kuwa mwokozi wa Israeli. Mstari wa 11 unatupeleka katika wakati huo huo, na tunasoma Gideon alikuwa akiponda ngano katika shinikizo la divai ili kuificha kutoka kwa Wamidiani. Sasa hii kawaida ilifanywa katika uwanja wa kupigia ngano. Hiyo ni eneo tambarare karibu na shamba la ngano. Lakini Gideon anatenganisha ngano na makapi kwa mkono hapa katika shinikizo la divai. Na hiyo ni kwa sababu hapa ndiko mahali pa mwisho ambapo askari wa Midiani atakuja kutafuta nafaka. Wakati huu malaika wa Bwana, yaani Bwana mwenyewe, akionekana katika umbo la malaika, anasema kwa Gideon hapa katika mstari wa 12, Bwana yuko pamoja nawe, e mwanaume shujaa wa ujasiri. Mimi tu nadhani hii ni ya kuchekesha. Gideon haonekani kama mwanaume shujaa wa ujasiri, sivyo? Lakini Bwana anaongeza hapa katika mstari wa 14, nenda kwa nguvu hii yako na uokoe Israeli kutoka mikononi mwa Wamidiani. Je, si mimi kukutuma? Basi Mungu anatoa ahadi ya ushindi hapa mapema, lakini si kwa msingi wa nguvu za Gideon, bali kupitia uwepo wa Mungu. Sasa baadaye usiku huo huo, hapa katika mstari wa 25, Bwana anamwamuru Gideon kubomoa kivuli cha Baali na kuchoma Ashera, yaani ile nguzo ya mbao inayowakilisha mke wa Baali. Anapaswa kwenye mahali hapo hapo kujenga madhabahu kwa ajili ya Bwana. Hivyo kwa msingi Gideon anatangaza vita dhidi ya Baali. Sasa hebu nikueleze, Gideon atakuwa akifanya hivi katika nyuma ya nyumba yake. Kulingana na mstari wa 25, madhabahu hii ya Baali kwa kweli inamilikiwa na baba yake. Na maanisha iko hapo kwenye shamba la familia. Na Gideon anaogopa sana kile kitakachotokea. Tunaambiwa hapa katika mstari wa 27, kwa sababu alikuwa na hofu kubwa ya familia yake na wanaume wa mji. Alifanya hivyo mchana, lakini alifanya usiku. Basi anafanya hivyo katikati ya usiku. Sasa tusimfanye kuwa mgumu sana. Wakati mwingine mahali gumu zaidi kumwakilisha Bwana ni wapi? Moja kwa moja mbele ya wanafamilia wasioamini na majirani. Unajua, labda tayari umepata kuwa ni rahisi kushiriki Injili na mtu usiyemjua kuliko na wazazi wako. Basi hebu nikuonyesha matokeo matatu ya utii wa Gideon kwa Mungu. Kwanza, jiji lote linachafuka kwa hasira. Unaona, wakati wakazi wa kijiji wanagundua asubuhi inayofuata kilichotokea, wanadai hapa katika mstari wa 30 kwamba Joash, baba ya Gideon, awape mwanawe. Wanamwambia, leta mwanao ili afe.
Kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali, ameikata Ashera iliyo karibu nayo. Basi elewa hili, Waisraeli wanataka kumuua Gideon kwa kuondoa madhabahu ya Baali. Hii inaonyesha jinsi Waisraeli wameanguka kiroho. Matokeo ya pili hapa ni kwamba baba ya Gideon kwa kweli anasimama imara. Mstari wa 31 unasema, Joash aliwaambia wote waliokuwa wakimkabili, je, mtamshindania au kupigania Baali? Kama yeye ni Mungu na ajiwakilishe mwenyewe, kwa sababu madhabahu yake imebomolewa. Sasa Joash amekuwa mlinzi wa madhabahu ya Baali kwa miaka yote hii. Lakini sasa katika wakati huu anasimama na kulinda vitendo vya mwanawe. Kwa nini? Anajua Gideoni yuko sahihi. Anajua hii ni kitu ambacho alipaswa kukifanya miaka mingi iliyopita. Sawa. Matokeo ya tatu hapa ni kwamba sifa ya Gideon imeimarishwa. Kwa kweli amepewa jina la utani hapa katika mstari wa 32. Hivyo siku hiyo Gideon alitambulika kama Jerub Baal. Sasa Jerub Baal inamaanisha mpiganaji wa Baali, mtu anayepigana dhidi ya Baali. Lazima nikueleze, itachukua zaidi ya jina zuri la utani la kumshinda Midiani. Ndiyo maana unasoma katika mstari wa 34 kifungu hiki cha ajabu, Roho wa Bwana alimvika Gideon. Angalia, amepewa nguvu na Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo Gideon anapiga tarumbeta na watu wanakusanyika kwake na wanajiandaa kwa ajili ya vita. Lakini nataka uone kwamba Gideon hapa bado anaogopa. Kwa kweli ana mashaka makubwa kuhusu yote haya. Yeye si mpiganaji. Yeye ni mkulima. Hivyo anarudi kwa Bwana hapa katika mstari wa 37 na kusema, tazama, nipo katika mchakato wa kuweka manyoya ya kondoo kwenye uwanja wa kupuria. Kama kuna umande kwenye manyoya pekee na ardhi yote ni kavu, basi nitajua kwamba utamwokoa Israeli kwa mkono wangu, kama ulivyosema. Na ikawa hivyo. Alipoinuka asubuhi ya pili na kubana manyoya, alikamua umande wa kutosha kutoka kwenye manyoya ili kujaza bakuli la maji. Na unafikiria, sawa, hiyo inamaliza kila kitu, sivyo? Siyo hivyo. Unaona, Mungu tayari alikuwa amemwahidi Gideon ushindi. Unaposhuku neno ambalo Mungu tayari amesema, kuweka manyoya ya kondoo hakutaleta amani ya akili. Hivyo Gideon anarudi kwa Mungu. Anabadilisha mtihani hapa katika mstari wa 39. Anasema kwamba wakati huu manyoya yawe kavu, wakati ardhi yote inayozunguka yanakuwa na mvua. Na Mungu anajibu kwa neema tena. Sasa sihitaji kukuambia jinsi mazoea ya Gideon yanavyokuwa maarufu hadi leo. Wakristo wengi kwa kweli wanatumia msemo huo, sawa, nitaweka manyoya ya kondoo ili kubaini mapenzi ya Mungu. Bwana, kama simu italia leo saa 1, nitachukua chaguo la kwanza. Kama italia saa 2, nitachukua chaguo la pili. Hii si kumwamini Mungu. Wapenzi, hii ni kumjaribu Mungu. Hatumwamini yeye kutuongoza. Tunataka jibu, na kwa kweli tunataka sasa hivi. Tunataka leo saa 1. Unaona, kuweka manyoya ya kondoo hakukuzi imani yako, inakupotosha imani yako. Manyoya ya kondoo ya Gideon haikuwa na uhusiano wowote na neno la Mungu. Mungu tayari alikuwa amesema ahadi yake ya ushindi. Sasa hebu tuwe waaminifu. Sote tuna udhaifu sawa na Gideon. Sote tunaogopa wakati huo ujao. Sote tunataka majibu kwa tatizo fulani linalotukera. Tunataka ishara ya kututia moyo. Tunataka ishara ya kuelekeza. Kwa nini? Vizuri, kwa sababu imani yetu ni dhaifu. Je, umewahi kufikiria kuhusu ukweli kwamba Bwana tayari ameahidi kukutunza? Ameahidi tayari kukuongoza na akuelekeze na hatimaye akuchukue nyumbani. Neno la Mungu linasema, mtegemee Bwana kwa moyo wako wote. Usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, yaani mweke kwanza, naye atafanya njia zako ziwe nyofu. Hiyo ni njia nyingine ya kusema hebu tumngoje Bwana. Tusimjaribu Bwana. Hebu tumtegemee Bwana kila hatua ya njia.
Na katika safari hiyo, hebu nikusihi uweke ile ngozi ya kondoo mahali salama huko juu kwenye dari, na badala yake omba hekima. Pata ushauri kutoka kwa waamini wenye hekima. Kama umeolewa au umeoa, jadilini chaguzi pamoja na mwenzi wako. Fikiria kuhusu sababu zako za siri, na zaidi ya yote, jaza akili yako na neno la Mungu na uamini ahadi yake kukutunza na kukuongoza. Basi hadi safari yetu ya hekima ijayo pamoja, na iwe neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.